Kwenye maisha na biashara, mafanikio hayategemei tu uwezo wa kifedha wala elimu ulionayo. Mafanikio kwenye biashara na maisha yanategemea tabia na namna unavyoshirikiana na watu wengine. Watu watakupenda au kukuchukia kulingana na mwenendo wako kwenye mawasiliano na maamuzi yako ya kila siku. Tabia mbaya zinaweza kuharibu mahusiano na mawasiliano ya muhimu kwenye biashara na kukufanya upoteze wateja, wafanyakazi na washirika wa kibiashara. Kuna mambo mbalimbali yanayosababisha watu wakuchukie na kuleta madhara kwenye maisha na biashara pia. Jambo la kwanza ni majivuno. Majivuno ni ile hali ambayo unajiweka juu kuliko watu wengine na kudharau mchango wao, lakini pia mawazo yao. Kwenye biashara, majivuno huwa yanaua mahusiano na mawasiliano mazuri kati yako wewe na wateja, wafanyakazi na washirika wa kibiashara. Unapokuwa mnyenyekevu na kuonyesha heshima kwa watu wengine, watu watakuheshimu na watazidi kupenda kufanya kazi na wewe. Jambo la pili ni ubinafsi. Ubinafsi ni tabia ya kujifikiria wewe mwenyewe bila kujali hisia za watu wengine. Biashara yenye mafanikio inategemea ushirikiano. Ubinafsi huwa unapunguza uaminifu na kuwafanya watu waache kushirikiana na wewe. Jambo la tatu ni kutokuwa na heshima. Tabia ya kutoheshimu watu wengine huwa inajionyesha kupitia maneno, vitendo na mtazamo usiojali kuhusu watu wengine. Heshima ni msingi wa mahusiano na mawasiliano mazuri kwenye biashara. Ukikosa kuwa na heshima, unajenga mazingira ya kutokuwa na maelewano mazuri na kupelekea kupoteza wateja. Jambo la nne ni kulaumu watu. Kulaumu watu ni tabia ya kuepuka kuwajibika na kushindwa kukubali makosa uliyoyafanya. Kwenye biashara, watu wanaheshimu mtu ambaye anakubali makosa yake na kutafuta suluhisho. Unapolaumu watu, unaondoa imani, ukaribu na uaminifu pia kwa wateja, lakini hata pia kwa washirika wa kibiashara. Jambo la tano ni wivu na ujuaji. Wivu ni hisia ambazo zinachukia mafanikio ya watu wengine, na ujuaji ni kujiona unajua kila kitu bila kukubali kujifunza wala kuelekezwa na mtu yoyote. Kwenye biashara, kujifunza ni kitu cha muhimu sana. Wivu na ujuaji vinaweza kuzuia ukuaji wako kwenye biashara na kukufanya pia wateja wakukimbie. Kwa sababu ya wivu ulionao, unaweza kusababisha ufanye mambo yako bila kuwa na mpangilio na kutoa huduma mbaya kwa wateja. Biashara yenye mafanikio inajengwa na tabia nzuri. Ukijenga heshima, unyenyekevu na uwezo wa kushirikiana na watu wengine, utavutia watu na kukuza biashara yako kwa kasi.